Anaingia pale anakutana na Sayyiduna Adam alayhi salam, abul bashar ama abul anbiya. Anamkaribisha, anamwambia marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu mtoto mwema na nabii mwema. Na hapo Sayyidina Adam anahisi fakhru. Unajua siku zote kama mzazi ukiwa na mtoto ambaye kwamba ana cheo, amesomea jambo fulani, hivyo akiingia tu hivyo waambie watu mwanangu huyu, yani wajihisi fakhru, mwanangu huyu msomi. Sayyidina Adam anamuita kwa nuvu, marhaban bil ibni salih wan nabii salih. Anakwenda wingu wa pili, anakutana na ibnai khala, watoto wa khali, Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa. Anakwenda watatu, anakutana na Sayyidina Yusuf. Anakwenda wanne, anakutana na Sayyidina Idris. Mbingu ya tano anakutana na Sayyidina Harun. Mbingu ya sita anakutana na Sayyidina Musa. Mbingu ya saba anakutana na Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim. Tunakuja katika swali lile lile, pana siri gani katika mpangilio huu? Baadhi ya maulama wasuluku wanasema hii inazungumzia safari ya mu'min kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ile rihla ama khatwa anazozikata mu'min kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe kama mwanadamu, mwanzo umeumbwa kutokamana na nini? Na tin, kutokamana na udongo, Na ramzi ya tin ni Sayyidina Adam alayhi salam, udum. Alafu ukishapatikana ukawa mwili, kitu gani ambacho kwamba kinatiwa kwako? Roho na uhai. Ramzi ya roho ni Sayyidina Isa, na alikuwa akijulikana kama Ruhullah. Na ramzi ya uhai Sayyidina Yahya, wasamaituhu Yahya liyahya. Kwa hivyo mwanadamu umetokamana na nini? Udongo, umekuwa mwili, ule mwili unatiwa uhai, ule mwili unatiwa roho. Baada ya hapo anakwenda wingu wa tatu ama mbingu ya tatu, anakusana na Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf ni ramzi ya uzuri, utiya shatra aljamal kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepewa nusu ya uzuri. Na hapa kwa mwanadamu kishapitia hizo marhala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka katika shakli nzuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kisha ukitoka hapo unakwenda katika mbingu ya nne, unapambana na Sayyidina Idris alayhi salam. Sayyidina Idris ni ramzi ya dirasa, ya masomo. Sayyidina Idris anajulikana katika mitume wa Mwenyezi Mungu kama mwenye awaliyat mbalimbali katika huu ulimwengu. Sayyidina Idris ndo kwanza kufundisha watu kushona, ndo kwanza kufundisha watu kujenga. Ana vitu vingi ambavyo kwamba alikuwa ni wa kwanza yeye kuvifanya, amesomesha watu. Kwa hivyo ndo ramzi ya nini? Ya elimu, kuonesha kuwa mwanadamu kitu ambacho kwamba kitakuinua, ushapata kuumbwa, ukatiwa roho, ukapata uhai, ukawekwa katika umbile zuri, soma. Na ndo maana aya ya kwanza iliyokuja ikawa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini kwa sababu hii elimu usipokuwa makini itakuwa ni fitna kwako. Baada ya kukufaidisha wewe na kufaidisha wengine, itakufanya pengine waliyadhu billah uwe katika wale awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama. Mtume ametuambia watu watatu ambao kwamba watachomwa kwanza siku ya kiyama. Mmoja amemtaja ni alim. Kwa hivyo elimu mara nyingine inaleta majigambo, elimu mara nyingine inaleta mtu kuwa na kibri, ina athari mbalimbali. Hata Iblis laanatullahi alayhi alikuwa na ilmu ya daraja ya juu, lakini elimu yake ilimuongoza, ilifika kusema ana khairu minhu, akajiona yeye ni bora zaidi. Kwa hivyo kwa sababu ilmu inataka kudhibitiwa, inadhibitiwa na hikma. Anakuja katika mbingu ya tano Sayyiduna Harun alayhi salam kama ramzi ya hikma. Ndio naona hata Sayyidina Musa alipokwenda kuzungumza na Mola wake katika jabali, na huku Samiri akafanya aliyoyafanya ya kutengeza sijui Mungu wa ng'ombe wa dhahabu. Akirudi Sayyidina Musa mkali, amwambia ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi rasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israila wa lam tarqub qawli. Anajaribu kuzungumza naye, kuonesha, kumweleza kwa mimi nimejaribu kutumia hikma, sikutaka kuwagawa hawa Banu Israila, nimetaka ukirudi wewe uwaregeshe wote kwa pamoja, nisiwe mimi ni sababu ya kuwagawa. Naangalia jambo linalozungumzwa jambo zito la kuabudu ijil, Lakini vile vile hakutaka kuwagawa kwa sababu anajua Sayyidina Musa hatochelewa, atakuja atawarudisha wote kwa pamoja. Kwa hivyo ramzi ya hikma ni Sayyidina Harun. Katika wingu wa sita ama mbingu ya sita akakutana na Sayyidina Musa alayhi salam. Sayyidina Musa katika hatua zile daraja tena, ukishapata ilmu na hikma unafika katika makamu ya kumkhutubu Mola subhanahu wa ta'ala. Wakallama Allahu Musa taklima. Sayyidina Musa ajulikana kama Al-Kalim. Mwenyezi Mungu alizungumza Sayyidina Musa. Kwa hivyo unafika sasa katika kuhutubiana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Salafu walikuwa wakisema, ama baadhi ya salafu walikuwa wakisema, mimi nikitaka kuzungumza na Mola wangu naingia katika swala, na nikitaka Mwenyezi Mungu azungumze na mimi nasoma Qur'an. Ukitoka hapo unakwenda katika hatua ya mwisho ambayo kwamba ni hatua ya al-Khulla. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni Khalilullah, ilikuwa ni bui, ilikuwa ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukishapiga hatua zote hizo unafikia kiwango ambacho kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba fa idha ahbabtuhu ila akhir alhadith. Ukitoka hapo unakwenda katika hatua ya mwisho ambayo kwamba ni hatua ya al-Khulla. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni Khalilullah, ilikuwa ni bui, ilikuwa ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukishapiga hatua zote hizo unafikia kiwango ambacho kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba fa idha ahbabtuhu ila akhir alhadith. Hii ndio siri ambayo kwamba wanahitaji maulama katika huu mpangilio, katika hizi mbingu saba mpaka kufika katika mbingu ya saba.